All the way from Tanzania, Young Africans Yanga wameandika historia baada ya kufika robo fainali kwa mara ya kwanza tangu timu hiyo ilipotengenezwa mnamo mwaka 1935. Young Africans ambayo iliingia leo hii kuchuana na CR Belouizdad team kutokea kule nchini Tunisia. Mwamba akafanya yake, Aziz Ki akafunga bonge la bao. Pacome Zouzoua ilikuwa ni siku yake, lakini still ni mchezaji ambaye ameonyesha great performance kwenye mchezo wa leo. Amefunga, ameassist namna gani? Team fulani hivi amazing ambayo imecheza vizuri, bao 4, bao ambazo zimeipeleka Yanga kwenda robo finali kwa mara ya kwanza. Young Africans ambayo mchezo uliopita walicheza na Medeama kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuondoka na alama tatu wakishinda mabao mawili katika mchezo huo. Young Africans ambayo kwa sasa imeendelea kujiweka katika nafasi nzuri kwenye lango lake na kuhakikisha kwamba wanahitaji kupata matokeo ili waweze kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Twende kwenye robo fainali, tusubirie kwenye nusu fainali. Young Africans ambayo imeendelea kusaka rekodi ambazo zimekuwa zikiwekwa kila siku na timu hii ambayo tangu ilipochukuliwa na Engineer Hersi pamoja na GSM imekuwa ni timu ambayo ina mafanikio makubwa kwenda robo fainali, kwenda kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Yes, Simba amewahi kufika, lakini still Young Africans ina uwezo mkubwa wa kufika pale ambapo unapopataka. Young Africans, Young Africans, mambo mazuri, mambo makubwa. Leo hii wamecheza na timu kutokea Algeria, CR Belouizdad, na wamefanya vizuri kwa kuwafunga mabao matano ama mabao 4-0. Mambo ni mazuri, mambo ni fresh. Hii ndio Young Africans ambayo inaonekana ikifanya vyema kwenye matokeo ya leo. Young Africans ni timu bora kwa sasa, ni timu ambayo inacheza vyema, ni timu ambayo inahitaji kufanya lolote ili iweze kupata matokeo. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.